Ameniambia nizingatie raba. Ukiangalia kuanzia chini mpaka juu, Hashim Ibwe ameng'ara. Salamu alaykum shekhe.
Tumepoa, wa alaikum salam.
Mmepoa?
Mungu mwema.
Wanasema safari ni hatua, mnaianzia hapa Dar es Salaam moja kwa moja mnapanda mwe mpaka Ethiopia. Vipi mambo yapoje?
Tuko tayari kwa sababu tunaielekea safari ya kwanza kampeni yetu ya Confederation Cup, kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia ni miongoni mwa hatua ambazo tumekuwa tukishiriki kwa nafasi kadha wa kadha, na tunategemea this time around kwa aina ya timu ambayo tuko nayo na kwa achievement ambayo tunayo so far, iwe ni wakati wetu wa kufanya vizuri. Tunajua umuhimu wa haya mashindano na ndio maana tumeondoka na wachezaji wetu wote muhimu kama ambavyo mmewaona wakiwa wanawasili hapa. Benchi letu la ufundi kwa ukubwa wake tumesafiri nalo na baadhi ya staff wa timu ambao wengine hata kuwafahamu hamwafahamu, wanakuwaga watu wa nyuma ya pazia. Kwa hiyo tuko nao hapa, kila kitu kiko sawa, timu ina utimamu wa hali ya juu, hatuna injury yoyote. We are going to fight for our country.
Yes.
Azam FC mara nyingi mmekuwa kwenye mashindano kama haya mnakuwa shiriki, so washindani, mmejipangaje?
Yeah. This time around ndio maana tukasema tunakwenda kwenye kampeni ambayo ni ngumu. Unajua timu haiwezi kuamka tu ikakurupuka kama chafya ikafanya vizuri kwenye michuano migumu kama hii. Kuanzia pia ngazi ya juu, CAF Champions League, lakini pia Confederation Cup ya Afrika. Haya ni maeneo yote ambayo ni magumu. Kwa hiyo na sisi tumelitambua hilo na ndio maana umeona tumeingiza wachezaji ambao ni wachezaji ghali, ni wachezaji ambao wanakwenda ku accommodate maeneo ambayo yalikuwa yana changamoto, lakini kwa ukubwa wake tunatambua umuhimu wa kila mechi ambayo iko mbele. Umuhimu tukishaujua na tukaufanyia kazi, tukapata matokeo ambayo ni mazuri, tafsiri yake ni kwamba tumegeuka kuwa washindani na sio watu ambao wanakwenda kushiriki tu. Sasa ili uwe mshindani ni lazima kuna hatua muhimu uzifikie. Ni lazima ucheze angalau group stage kwa mafanikio, uende knockout phases zote, ukacheze nusu finali, ukacheze robo finali, ikibidi ucheze finali. This time around tume aim kufanya hivyo. Tutaanza kwenye wakati huu, ikibidi kufanya maboresho tutafanya maboresho wakati wa dirisha dogo. Tutapambana kuhakikisha kwamba timu yetu kwanza inacheza group stage. Tukitoka group stage tutakwenda kwenye hatua zinazofuata za mtoano.
Sawa Hashim, tunafahamu ilibidi mechi icheze katika dimba la Bahir Dar Stadium pale na ni dimba kubwa, lakini mnakwenda kucheza pale Addis Ababa Abebe Stadium.
Abebe
Ni uwanja ambao si mkubwa hivyo, lakini kama inakuwa hawa Bahir Dar kama wapo ugenini, kwa sababu hawapo comfortable, hii itakuwa ni faida kiasi gani kwa nyinyi Azam FC kuhakikisha mnarudi na matokeo mazuri?
Well, kama watapungua mashabiki wao, maana yake kuna confidence itatupa, lakini kama wataendelea kubaki vile vile, nafikiri priority yetu inabaki kwenye kucheza vizuri na kupata matokeo mazuri, kuwa na performance nzuri ugenini. Tafsiri yake ni kwamba tumefanya maandalizi yote, tunao uhakika kwanza na ambacho tunakwenda kukifanya, lakini kwa swala la kwamba watu watakuwa wako na wao kama wako away, sio jambo ambalo tunaweza tukaliwazia sana. Ni kitu ambacho kinatutahadharisha zaidi pia kwamba na sisi kama tulivyokuwa wageni na wao wako wageni, wanakwenda kupambania ugenini kwamba hawana cha kupoteza, twendeni tukauane nao. Ndicho ambacho tunakwenda kupambana nacho. Lakini kizuri ni kwamba tunaanzia away sisi, na mechi ya pili tutacheza hapa nyumbani Chamazi Azam Complex, tutakutana nao hapa.
Na ni wiki moja baadaye tu
Tunaanza nao huko, tutakutana nao hapa.
hapa.
Yeah.
Hii. Nimeona pia
Wengi wamekuwa wakikuwa na kauli mbiu, tumeona Singida Big Stars wana kauli mbiu yao, yeye labda Azam FC labda kwa wakati mwingine huenda kutokuwa na kauli mbiu huwa kunawafanya morali inashuka, mnaishia kwenye stage za mwanzoni.
Sisi hatupendi kuwapa wachezaji wetu pressure wala benchi letu la ufundi, ndio maana hatuna kauli mbiu na wala hatutaki kuyanyanyua matumaini makubwa kwa mashabiki wetu kwa kuwa na kauli mbiu za vishindo, mikiki mikiki kwamba tunakwenda, tutafanya, tutaua, tutachinja, afu mwisho wa siku imenasia. Mnafanyaje? Sisi tunakwenda na priorities zetu ambazo tumeziweka zile zile. Main objectives ni kuhakikisha kwamba timu kwanza inakuwa kwenye hali nzuri, inacheza vizuri, ina perform vizuri, inawapa Watanzania kitu ambacho tunategemea sisi kuona wanawapa. Ndio hicho kitu pekee. Masuala ya kauli mbiu na nini sio miongoni mwa tamaduni ambazo ziko kwenye timu yetu Azam Football Club. Na ndio maana mmeona kwamba hata tamasha la Azamka this time around tulilichinja ili tuendelee na ratiba zetu za timu kama kawaida. Sio kwamba tumeshindwa kufanya, inaingia kwenye utamaduni wetu somehow. Kwa hiyo tumeiacha, tunaendelea na utaratibu mwingine.
sawa. Sasa tumeona Yannick Litombo Bangala yupo fiti kwenda kuwakabili Bahir Dar.
Yes, Yannick yuko sawa, ikibidi mwalimu atamtumia kwenye huo mchezo na inshallah tutaangalia namna ambavyo anaweza kumaccommodate kwenye timu yake.
Kuhusu hat-trick ya mchezaji Faila Sufi, pengine tutegemee chachu zaidi katika mchezo huu.
Sitaki kuongeza comment yoyote hapo. Ibaki tu kwamba ni hat-trick ya mapema zaidi ya msimu na tumefurahi sisi kama timu kumuona mchezaji wetu amefunga magoli matatu.
Haijalishi mazingira yalikuwa vipi. Tumeumia kuona wenzetu kweli hawakukamilika, hawakuwa sawa, lakini tumefurahi kuona mchezaji wetu ametupa ambacho tulikuwa tunataka kutoka kwake.
Na mmefurahi kuona mechi ya kwanza anaongoza pale.
Yeah.
Sawa, nikushukuru sana.
Shukran. Kocha yule pale, ngoja nimchome.
Ngoja tumtafute kocha.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.